Ulivyoamuliwa kuwa, maana umetoka mbinguni ukiwa mzigo kamili kamili. Mtu aseme haleluya. Dakika moja tu. Sasa hebu sema hey. Unapotoka mbinguni, nikupe mfano. Hivi Yesu alianza siku alipozaliwa? Hapana. Alikuweko mbinguni. Siku ya kuzaliwa si sherehe kubwa sana, ni siku ya kufika bandarini. Bidhaa inapofika bandarini haimaanishi imeanza. Nashushwa ndani ya tumbo la mama bandarini, alafu natoka nje ya mwili. Ndiyo maana mwanadamu hayupo Mjaruo, hayupo Mnyakyusa, hayupo Makonde, hayupo Msukuma, ni tu ulishushiwa wapi. Si kama umenielewa? Ulishushiwa wapi? Ukishushiwa Liwale wanakuita Mngindo, lakini hakuna Mngindo hapa. Nilikuwa mbinguni siku ile, tarehe yangu ya kushuka duniani, tumbo lililokuwa tayari kwa tarehe hiyo na saa ile lilikuwa Liwale, nikashushiwa kule, wakaniita Mngindo. Nikashushiwa Mafinga, wakaniita Mnyalu. Nikashushiwa Msata, hapo Msata hapo. Tumbo lililokuwa tayari lilikuwa Msata pale, wanang'ania kuniita Mkwele, lakini hakuna Mkwele. Hawa wote ni wana wa Mungu wenye mission hapa duniani, na lazima mission ikamilike. Shout and say hallelujah. There is no one inferior and there is no one superior. Nataka ujue hiyo, na pia ujue kwamba unaposhushwa kutoka mbinguni ukawekwa ndani ya tumbo, kuna mamlaka za giza zina uwezo wa kuona aliyeshuka ni nani. Sikiliza vizuri, na ndiyo maana vita inatofautiana. Aliyeshuka na mzigo mwembamba, vita yake ni nyembamba. Aliyeshuka na mzigo mzito, vita yake pia ni nzito. Kwa hiyo vita ya mtu ndiyo inaamua alishukaje. The power that is bestowed you by the Holy Spirit attracts warfare. Kwa hiyo unaposhuka kwenye ulimwengu wa roho unaletwa na Mungu. Kuna mamlaka za kiroho upande wa giza zina uwezo wa kuona yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi, kwa maana tumeiona nyota yake mashariki. Wanasema hivyo. Wanaosema wanaitwa astrologers au magi. Angalia Biblia imeandikwa magi, maana yake magicians. Ni wachawi wanakaa mashariki ya mbali. Alipokuwa anashuka Yesu, wanaona vipawa, uponyaji.